Mitambo amekuja. Rudi, rudi kwanza. Sasa utuambie wewe ni nani, unatoka kanisa gani?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema mkutano. Kwa majina naitwa Yohana Simando, natoka katika kanisa la Sawa mahali hapa mlipo. Bwana awabariki sana.
Kuna mwingine pia.
Jamani, simseme amina. Mkiona vinakatika mjue ni Yohana anatoka Sawa. Mkiona kwa hakuna sawa. Na Mungu akuinue, maana umekuwa hapa wiki nzima ukituwezesha kwenda hewani, kila mtu kwa sauti yake ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya besi. Bwana akuinue Yohana pamoja na wenzako. Sasa hivi hizi mimbari za Master Guide huwa hazishikilii kitu. Ni saa 6:04. Na hivyo kuna watu wanasema leo tumehubiriwa mno mpaka saa 7. Mimi jamani nimesimama saa 6:04 na Mungu ataniongoza mpaka pale tutakapofika. Lakini ninaamini tutatumia muda ambao Bwana amepanga mwenyewe. Bwana sema nasi mara hii tu. Bwana sema nasi mara hii tu. Mbarikiwe, mbarikiwe watafuta njia. Kwanza tunawashukuru na wazazi wetu, na waona kule wamekuja kuona nini ambacho kilikuwa kinafanyika, lakini pia wamekubali kuja kuabudu pamoja na sisi. Bwana wainue sana. Tumekuwa na kwaya nzuri hapa. Bwana awainue pia. Kwaya za watoto, na ninawapa moyo, ninawapa nguvu ya kwamba kwaya zetu za watoto tuzipatie kipaumbele sawa na kwaya zetu za kanisa. Ikirekodi ya kanisa na ya watoto basi rekodi. Haleluya kanisa. Ninayaongea haya maana wazazi nao wamekuja hapa, lakini hata wameona mambo ambayo tunajifunza hapa, wameona. Wimbo wa mwisho ambao umenitangulia hapa kwa kwaya ya, ilikuwa ya Kakebe?
Bukaka.
Ilikuwa ya Bukaka. Ingekuwa na muda mwalimu angekuja hapa, maana waliimba kwa lugha. Lakini nimekamata neno moja. I praise God because he died for me. Ninamsifu Mungu kwa sababu kuna, halafu atakwenda atakutana na wewe huko. Niwaombe watafuta njia mnaopiga kelele, mnipatie muda tu mchache, msikilize maneno, kufuata maelekezo. Hata nyie ni shahidi. Neno la Mungu ambalo wiki nzima limekuwa likiongea.
Wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi.
Ndio, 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 ndio,
Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa,
Ehe.
unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga.
Tulia hapo hapo. Katika nchi ile ya Moabu yuko Balaki.
Ambaye anahuzunishwa, Balaki ambaye anapata shida na anahisi na anaona ya kwamba watu hawa wanaweza kufanya mambo mabaya na wanaweza hata kuchukua mji huu. Na kwa sababu anajua watu hawa wana maelekezo na wana uongozi wa nguvu zitokazo juu, na sasa Mfalme Balaki anatafuta namna ambavyo atawamaliza watu. Unajua ni ngumu kumaliza mtu anayetembea na Kristo, hata kama ameamua kuacha njia afate shortcut. Balaki anamwita Balaam, anaamini Balaam ni mtu wa Mungu ambaye anaweza akafanya vyovyote kuhakikisha watu hawa wanaregea, watu hawa wanakuwa wadhaifu, na jeshi la Wamidia, jeshi la watu wa Moabu linawapiga na kuwanyong'onyeza. Na hivyo sasa inakuwaje? Na anafanyaje mfalme huyu? Anaamua kutuma viongozi wake, anaamua kutafuta watu makini wakaongea na Balaam, na anachohitaji ni Balaam aje awalaani watu hawa, jeshi hili, ili nguvu. Ogopa mtu anayeongozwa na yeye mwenyewe muumbaji, yeye mwenyewe mwanzilishi wa safari, yeye mwenyewe atakayemaliza safari. Hebu twende. Balaki, Balaam anawajibu vipi watu hawa waliotumwa na mfalme Balaki? Twende rafiki.
Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaam.
Wakakaa na Bwana.
Mungu akamjibu Balaam akasema.
Sasa sikia, unajua hawa wakuu wa Balaam wa Moabu waliotumwa na Balaki walipokwenda kwa Balaam, Balaam akawaambia, ngoja nikaongee na Bwana nami nitawapatia majibu. Liko jambo hapa. Ni mara ngapi tumepata changamoto na kuzieleza changamoto ya kwamba ngoja niongee na Bwana, au tumejibu kwa kutumia akili zetu wenyewe? Ni mara ngapi tumekutana na mambo makubwa yanayohitaji majibu, lakini tukamuhusisha Mungu, ndipo tukatoa hayo majibu? Ni mara ngapi? Au tumetumia akili zetu tukapambana, na saa zingine tukajeruhiwa vibaya, maana tunatumia akili zetu, hatujasema na Bwana. Balaam akasema niacheni niseme na Bwana. Na Balaam aliposema na Bwana, sikia, Mungu wetu anayetoa maelekezo yuko tayari kujibu kila swali ambalo utamuuliza. Twende rafiki.
Mungu akamjibu Balaam akasema.
Mungu sasa anamjibu Balaam baada ya Balaam kupiga magoti, baada ya Balaam kuomba. Biblia haituelezi vizuri, Biblia haielezi. Ukisoma vitabu halikuwa jambo la dakika moja. Niwaambie rafiki, swala la kuongea na Mungu, yako mambo mengine utapata majibu kwa kufunga na kuomba. Si rahisi kiasi hicho ambacho nadhani ni kupiga magoti, ni kuongea mara moja na Mungu akakupatia maelekezo. Saa zingine mambo yetu ili yajibiwe, ili yatengenezwe vile tunavyotaka, tunahitaji kuwa na muda, tunahitaji kuwa na utulivu, hata kujinyima. Balaam anayafanya hayo yote, Balaam anayafanya hayo yote na Mungu anamsikiliza. Sasa anamjibu. Twende rafiki.
Ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe? Balaam akamwambia Mungu, Balak mwana wa Sipori, mfalme wa Moabu, amewatuma kwangu akisema,
Ndiyo.
Ndio.
Tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi.
Sawa.
Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. 12. Mungu akamwambia Balaam, usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaam akaondoka asubuhi.
Tulia kwanza rafiki. Balaam, sikiliza vizuri. Balaam anapata maelekezo. Balaam anapewa majibu na Bwana Mungu aishie juu. Bwana Mungu mfalme wa amani, kiongozi wa safari yetu, anamwambia sikia, usiende kuwalaani watu hao, usiende kuwalaani watu hao. Balaam anakuwa mwaminifu. Balaam anakuwa mwaminifu, lakini mfalme anazidi kusisitiza, maana hakuna njia nyingine yoyote ambayo itafanya watu hawa waweze kupunguza makali. Sasa sikia, Bwana amekwisha sema usiende kuwalaani. Na nataka niwaambie, Mungu hawezi kukuangamiza kama unafuata sheria na taratibu na maagizo yake, maana hayo ndiyo wokovu wa maisha yako. Twende rafiki.
13 inasema, Balaam akaondoka asubuhi akawaambia wakuu wa Balak, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi.
Balaam anawapa majibu wakuu wa Moabu warudi wakamweleze Balaki ya kwamba Bwana amefanya nini? Amekataa. Twende mpaka fungu la 18.
Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balak.
Ndio.
Wakasema, Balaam anakataa kuja pamoja nasi.
Ndio.
15. Basi Balak akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi,
Sikiliza, anaamua kutuma kwa mara nyingine wakuu wengine, idadi ikaongezeka. Twende rafiki.
wenye cheo wakubwa kuliko wale wa kwanza.
Viongozi wakubwa kuliko wale wa kwanza.
Wakamfikilia Balaam, wakamwambia, Balak mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi, tamani nitarudia.
Ndio.
Wakamfikia Balaam wakamwambia, Balak mwana wa Sipori asema hivi, nakusihi neno lolote lisikuzuie, usinijie, maana nitawafanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakalo niomba nitalitenda. Basi njoo na kusihi unilaanie watu hawa. Balaam akajibu akamwambia akawajibu akamwambia watumishi wa Balak, kama Balak angenipa nyumba yake imejaa fedha na dhahabu, siwezi kupita mipaka ya neno la Bwana.
Haleluya. Sikia, Balaam anatangaziwa vitu vikubwa. Na kumbuka, waliomfuata ni watu wenye nyadhifa zao, yaani kama magari wako nayo, kama ni hela wako nayo, na hata Balaam anawafahamu. Yaani sisi tulioko hapa tunajua viongozi wetu wa serikali ni akina nani. Yaani akija waziri mkuu akakwambia jambo, huyo ndiye ameletwa na anakuahidi. Hata wewe unaweza ukafikiria tu ya kwamba kwa akili ya kibinadamu ni nini kitafanyika. Balaam anatangaziwa zawadi za kutosha. Lakini watu wa Mungu, kitu kinachonifurahisha, mtu akisimamia maelekezo ya Bwana, ukisimamia maelekezo ya Bwana hata aje nani. Maana Balaam anasema hata mungalinipa katika kile kitabu cha Hesabu, rafiki, tukienda fungu la 25 hadi 27, Hebu soma haraka hapo tumalize.
25 inasema, yule punda akamwona malaika wa Bwana.
Sasa nimekwepa hapo maelekezo mengi, lakini Biblia inasema baada ya kulazimisha sana, baada ya kulazimisha sana, Mungu akamruhusu Balaam, lakini akamwambia fuate maelekezo. Yaani habari iko pale pale. Sasa baada ya kuruhusiwa na kupewa utaratibu, unajua tabu ya dunia hii, tabu ya kanisa letu, taratibu tunapewa, lakini taratibu hazifuatwi. Hebu tuende. Anakwenda kusimama, yeye analala, yeye anaenda pembeni. Sasa kila akifanya hivyo, Balaki haelewi, Balaki anatumia nguvu, Balaki anamchapa. Mwisho Mungu anampatia nguvu punda. Nini cha kufanya? Twende rafiki.
Naye akamwambia Balaam, nimekutenda nini?
Ndiyo. Sasa punda anaongea, punda anaongea. Na wewe utashangaa kwamba Mungu anaweza kufanya vitu nje ya mawazo yetu. Punda anaongea na Balaam, twende.
Nimekutenda nini hata utanipiga mara tatu hizi?
Nimekutenda nini Hata ukanipiga mara tatu zote hizi.
Balaam akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki,
Ndiyo. Maana umegoma. Twende.
Laiti ningalikuwa na upanga mkononi mwangu, ningekuua sasa hivi.
Sikia, Balaam sasa anasema ngoja nimwambie ukweli huyu punda, maana anielewi. Anamwambia unajua tu ni vile nilikuwa na fimbo, lakini ningelikuwa na upanga nilikuwa na kufyekelea mbali, nilikuwa na kumaliza. Anamwambia sasa punda ukweli. Sasa hebu sikia, punda naye anamwambia nini? Maana ni ukweli kwa ukweli. Twende.
Yule punda akamwambia Balaam, je, mimi si punda wako?
Ndiyo. Mimi si punda wako, mimi si mtu wa familia yako, mimi si unayenitumia siku zote. Twende.
Nawe umenipanda maisha yako hata leo.
Nimekaa kwako tangu mianzo ya maisha yako, umenitumia, umefanya, umeniagiza vyovyote, lakini nimekuwa mtiifu. Twende.
Nimezoea kutenda hayo?
Je, niliwahi kutenda namna hii?
Akasema la.
Balaam akasema ni kweli, hujawahi rafiki.
Ndio Bwana akafunua macho ya Balaam akamuona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake, amekwisha kuufutwa.
Endelea hapo.
Naye akainua kichwa akaanguka kifudifudi. Malaika wa Bwana akamwambia, mbona umempiga punda wako mara tatu hizi? Tazama, mimi nimekuja ili kukupinga, kwa sababu njia yako imepotoka mbele zangu.
Tulia hapo hapo. Rafiki. Rafiki. Iko hivi. Punda kuongea, mnyama kuongea, hiyo ni kazi nyingine. Hata nyie ni shahidi. Zaidi ya mbwa kulia wuu wuu, ng'ombe kufanya moo, lakini hawa watu wanaongea. Hata hiyo hujashituka. Ngoja nataka nikwambie kitu. Mungu anaweza kukutusaidia mambo yote. Tangu tumekuwa watoto mpaka umri huu, tunakula, tunaishi, watu wengine wanaugua, wanakufa, lakini hata hatushituki ni nani anayetutegemeza. Tunaendelea kuwa tu na viburi. Yaani Mungu anaweza kushikilia maisha yetu. Mungu anaweza kutubariki kwa namna yoyote ile. Mungu anaweza kutupatia vitu ambavyo hata watu wakiona wanasema kweli rafiki huyu Mungu amembariki, lakini sisi tusijue wala tusione, tukaendelea na ukorofi wetu hata mpaka tupotee, hata mpaka tupotee. Yaani saa zingine tunaweza Ya kwamba ni akili zetu zimetufikisha hapa. Hata yale maelekezo tumepewa tunayasahau. Mwisho mwisho punda anasema, mimi nimekuwa kwako muda mrefu, sikuwahi kufanya hivi. Anamwambia ukweli kutoka moyoni, hata yeye anashuhudia huu ndio ukweli. Na baada ya ukweli wote kuongewa, Mungu mwenyewe sasa anamfumbua macho Balaamu. Rafiki, Mungu mwenyewe anamfumbua macho Balaamu, maana anaona akili za Balaamu bado hazimuelewi punda. Yeye anamfumbua macho, ndipo anamuona malaika akiwa na upanga, upanga mkononi, akiwa tayari kuwamaliza na kumfyeka habari kabisa Balaamu. Maana alipaswa kuona tu punda amefanya hivi, na yeye ameambiwa fuata maagizo, na maagizo aweza kupewa na mtu yeyote. Hakufuata, akalazimisha. Lakini Mungu bado akampa nafasi nyingine, akafunguliwa macho, akamuona malaika, na malaika akasema wazi wazi ya kwamba nilikuwa nakufutilia mbali, maana maagizo niliyokupatia wewe hukuyafuata. Ndugu washiriki, rafiki zangu, watumishi na watoto wa Baba, ni mara ngapi tumepewa maelekezo hatukufuata? Ni mara ngapi tumepewa nafasi ya kwanza na ya pili na ya tatu hatukufuata? Lakini bado tumepewa rehema na neema ya watu wa Mungu kutueleza. Mimi nasimama hapa kuwaeleza leo ya kwamba Yesu ndiye jibu la maisha yetu. Yesu ndiye aliyetoa maelekezo hayo, ndiyo tunatakiwa kuyafanyia kazi. Lakini katika maisha yetu ni mara ngapi tumepewa maelekezo na hatujafuata? Na Mungu ameendelea kutupa rehema, ameendelea kutupa rehema, tuna afya, lakini bado hatufuati. Na ninataka niwaambie, kwa sababu Mungu wetu sio muongo. Siku itafika tukiwa tumekataa, tukiwa tumekuwa na kiburi chetu, tukiwa tumefuata maelekezo yetu, tukiwa na shortcut zetu, siku itafika tutatengwa kama ngano na magugu. Wewe ni shahidi. Ni vitu vingapi umepewa maelekezo na wazazi nawe hujafuata, lakini mzazi hakuwahi kukukataa. Mtumishi wa Baba, wewe ni shahidi. Chache nafsi yako umekataa kufuata maagizo ya Mungu kwa kiasi gani? Kwa kiasi gani? Wale wote wanaoungana na mimi ya kwamba tunakiri Kristo, yako mambo mengi umetupatia maelekezo, tena kupitia kwa wazazi, tena kupitia kwa walimu, tena kupitia kwa wachungaji, tena kupitia kwa neno lako, lakini liko hili, liko na lile, sijakwenda sawa na mapenzi yako. Na mimi kama Balaam ninakiri na kutubu. Kama kuna watu wa namna hii wasimame tuombe pamoja. Kama kuna watu wa namna hii ambao wanaangalia maisha yao na wanaangalia maelekezo ambayo mbingu imetoa kutoka katika neno lake. Mbingu imeongea na sisi kutoka kwa neno la Bwana, kutoka kwa maandiko matakatifu imesema na sisi, lakini bado watafuta njia tusipige kelele. Na nikiomba ile kwaya ambayo imeandaliwa kwa wito, na kama ikiwezekana Nyamongolo au wale wengine wote, rafiki kiongozi, dakika chache tujikabidhi mikononi mwa Bwana.
Nyamongolo kae, Nyamongolo.
Rafiki wapendwa, napokuwa nikiongea kwaya hii pita. Balaam
Nyamhongolo, karibuni njoni.
alipoongea
Sasa pisheni sasa.
akafumbuliwa macho. Leo ni siku yetu ya kufumbuliwa macho. Siku yetu ya kufumbuliwa macho.
Ni Busekwa, sio Nyamhongolo, Busekwa.
Alipofunguliwa macho akaona waziwazi ni malaika na upanga mkononi. Balaam akakiri, akatubu ya kwamba Mungu,
Jipangeni haraka, imbeni.
Mungu Baba uliyeko mbinguni, ukanisamehe.
Muda.
Na ndipo Mungu wa mbinguni anaruhusu, lakini anaendelea kutoa maelekezo katika safari yetu ya mbinguni. Safari hii ambayo ni ngumu. Katika safari hii, safari ambayo Kristo mwenyewe ndiye kiongozi wetu anayetusimamia, tunaweza kuwa mashahidi namna ambavyo maelekezo kutoka kwa neno la Mungu, maelekezo kutoka kwa wazazi, maelekezo kutoka kwa viongozi wetu wa kanisa, iko sehemu tumekwenda kinyume na mapenzi yako. Na hivyo ni washukuru wote mliosimama kumwambia Mungu kwa jina la Yesu. Mwinjilisti Singa na mzee wa kanisa, hebu karibia hapa. Ninapotoa tena wito mwingine wa pekee, tusikilize kwaya hii, tusikilize kwaya hii, na baadaye tutatoa wito mwingine.
Imani nikiwa ndani yake, raha yangu moyoni.
Mbarikiwe. Simameni hapo hapo. Wapendwa wazazi, PFC, Adventurer, YA, Ambassador na wengine wote tulio katika makambi haya, hebu Mungu atunyenyekeze miguuni pake pale ambapo hatukufuata maelekezo, na sasa tukafuate maelekezo, na Mungu atusimamie katika safari hii ili tufike sawasawa na maelekezo yaliyoko juu. Barikiwa mtu wa Mungu, barikiwa sana. Je, yuko mwingine? Yuko mwingine? Barikiwa binti, barikiwa. Je, wapo watu wengine? Ngoja niwaambie, ngoja niwaambie. Kumkiri Kristo, kutafuta amani na Baba wa mbinguni katika watu wengi, hiyo ndiyo thawabu yako, hiyo ndiyo panda yako, hiyo ndiyo amani yako, hayo ndiyo maisha yako. Hatuna mwingine ambaye anaweza kusimamia maisha yetu, ambaye anaweza kutupigania katika dunia hii tukisubiri ufalme ujao. Kama wapo watu wengine ambao wanahitaji Mungu aweze kusimamia wanapoweka maisha yao, wanaporudisha maisha yao upya kwa njia ya ubatizo, wanapomwambia Mungu, Mungu, kwa sababu ya hili mimi nimekuja mbele, ukalione ukatatue kama ambavyo umetatua changamoto ya Balaam. Maana tu alikubali akaona unyonge wake na kutubu. Hata Ellen G. White, kitabu cha kutayarisha njia, ukurasa wa 48, alipoona watu wa Mungu wakiwaza mawazo mengi ya duniani, burudani, michezo, mavazi, Na vitu vingine vya namna hiyo. Akasema kawaambie tumaini lao ni bure. Tumaini lao ni bure. Kwa nini tupambane namna hii? Tupoteze muda wetu namna hii, alafu tuishie kuangamia. Kama yuko yeyote, yupo mtu, tunapokwenda kufunga wito huu. Unajua wainjilisti huwa hatufungi wito mapema, maana hujui mtu ana shida gani, amekuja anataka kumpatia Kristo tabu gani, hujui. Na kwa sababu yeye anaona right, kama angalinifumbua macho nikaona tabu za watu, yawezekana hata nisingeita wito, ningemwambia Mungu fulani na fulani, kwa hilo Mungu msikilize, mjibu. Lakini kwa sababu hatujui na sisi wanadamu, ndio maana tunaita wito na kuambia njooni watu wa Mungu, tujikabidhi mbele za Bwana. Bwana atubariki tunapoendelea kuyakubali maagizo yake, tunapoendelea kufikiria kwa ajili ya hatima ya maisha yetu. Mwinjilisti na pastor, karibu kwa maombi ya mibaraka kwa ajili ya watu hao.
Naomba niulize tena wale watu wa kubatizwa, ikiwa bado huko huko na unafikiri kubatizwa leo, ubatizo upo kama tulivyotangaziwa kule Nyamongoro. Nafasi iko wazi kwa wale ambao tulikuwa kambini, lakini kwa wale ambao tumekuja kuabudu mchana wa leo, inaweza ikawa ni nafasi ya pekee ambayo hukuifikiria wala kuidhani, lakini imekuwa ya kwako. Kama yupo mtu ambaye alikuwa anawaza na kufikiri kwamba mwaka huu usiishe bila kubatizwa, nadhani nafasi hii ni sahihi kwako. Kama upo, tembea uje kabla hatujaomba. Haijalishi ulikuwa kwenye mkutano, kwenye makambi haya, haijalishi umekuja tu kuabudu, lakini ni nia yako kubatizwa, tembea uje. Kama yupo mtu wa namna hiyo, kabla hatujaomba. Tunajaribu kusubiri. Kama yupo mtu wa namna hiyo na uko jirani naye, Roho wa Mungu anakuambia ni huyu, msaidie. Msaidie. Inawezekana katika batizo zilizopita ulikuwa umejiandaa, lakini ukajikuta kwa namna moja au nyingine ukubatizwa. Kama yupo mtu wa namna hiyo atembee tunapokwenda kuomba, ili taratibu za ubatizo zinapofanyika na yeye awe miongoni mwao. Yupo? Tuombe. Katika shughuli